Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo ni kweli amepata utamu wa iman, na tutamswadikisha ya kwamba huyu ni muumini wa kweli. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume ni vipenzi vyake zaidi kuliko yoyote yule mwingine. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kuto kumshirikisha na chochote. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kutomtanguliza yoyote kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, tasdiquhu fima amara, ni kumswadikisha kwa yale aliyoamrisha. Lolote unalojikurubisha kwake uhakikishe kwamba hili nalifanya liwajhi llah, kwa ajili ya Allah, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini, na unatangaza kwa kusema ala lillahi ad-dinul khalis, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye dini iliyotakasika. An yuhibba almar, ni kupenda mtu. Mtu kakwambia uhibbuka fillah, na kupenda ndugu yangu kwa ajili ya Allah, mwambie ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, akupende Allah kama vile ulivyonipenda mimi kwa hilo ulionipendea. Sasa haya mapenzi si ya hapa juu ya mdomo tu, ni mapenzi ambayo yanatakiwa yatoke ndani ya nyoyo zetu. Ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Mwenzako anapokupa nasaha ichukulie amekupenda. Mwenzako anapokuambia lolote ambalo ni la sawa, mchukulie amekupenda. Sisi Waislamu wote tunajifunza kwamba kila mmoja atakiwa amuhusie mwenzake ucha Mungu, lakini sisi kwa sisi, mtu akiambiwa na mwenzake ittaqillah bana, mche Allah, kwani mimi si mche Allah? Yaani mimi umeniona ni kafiri? Umeniona mimi ni kafiri? Lima? Jiulize, jichunguze na upate fursa pengine ya kumuuliza, ndugu yangu, kweli umenihusia ucha Mungu, huenda umeniona na kasoro yoyote ni ipi? Lakini wewe ndio waja juu, wewe ndio wakuniambia mimi ni mche Allah. Sote ni wakosaji, sote tunatakiwa tupewe nasaha, wote tunasihike, tuangalie ukweli uko wapi. Sisi ni watu hapa duniani twapita. Wama hadhihi dunya bidarul iqama wama hiya illa katariqin ila alwatan. Hii dunia haikuwa ni nyumba ya kuishi, twapita tu hapa. Na iandae nafsi yako, wakati wowote utaingia kaburini. Lakini unapoingia kaburini ukumbuke kuna kuulizwa kwa ulioyakosa wewe kumkosea Mola wako, kwa ulioyakosa wewe kuwakosea wanadamu wenzako.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.